Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladhi sakharana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna lamughraqun. Salama. Time ya na pesa hiyo. Sasa unaosha gari mwanangu.
Weka hiyo gari huwezi hata kuchomoa. Sasa iwekaje? Weka hivi kabisa, yani upande. Kuona ajali.
Let's go. Mandela Road. Hii ndo Mandela Road. My favorite road. Barabara yetu pendwa. Time kuna siku itakuja kuwa barabara moja bora sana, maana ikishaongeza zikawa tatu huku tatu huku na service road na barabara ya Kimara, bonge moja la barabara. Hii barabara inatakiwa iwe mfano, sababu ndo yenyewe. Huku basi. Oh. Ikaguliwa gari inaonekana hii ikaipeleka.
Moja ya vitu ambavyo naviheshimu ni malori. Yaani barabarani nikishaliona lori, haijalishi liko mbele yangu liko nyuma yangu, huwa nayaogopa sana. Na nawaheshimu aisee. Ukiona tu aleti ustaarabu, anataka kuforce akimbia asogee mbele, mimi namwachia apite. Nikiona kasimama kaniruhusu naondoka. Lakini kusema nianze kushindana na lori, wewe tafuta kifo. Lori ukimwona anakuja spidi tu, kaa pembeni, kama anakwenda huku wewe nenda huku, au washa kabisa hazard aone una tatizo akukwepe au akunaniliu. Lakini kuanza kushindana naye, kwa hii barabara ya Mandela Road kama ni mzembe mzembe, mtu hauko makini, haikufai kabisa. Utaishia kusema hii barabara ina shida. Sasa shida unazo wewe mwenyewe, uheshimu. Yaani ukishakuwa jeuri jeuri sana, hii barabara haikufai. Hii hawapiti watu majeuri. Barabara ya watu wastaarabu, hata kama unikuta nyeupe, siwezi kukaa upande huo wa highway. Naona kama wewe bodaboda, naona kabisa mwendo wake sio, lakini anang'ang'ania kupita huko highway. Akitokezea mtu mwenye speed na utabia bwana, ukishakuwa una tabia ya kupita huko kwenye highway huko upande huo ambao gari zitakuwa zitembee speed, huwa inakuwa ni tabia hiyo. Na huko magari makubwa wanachojua wakikaa huko, yeye ni mwendo tu, huwa unaona naniliu yani, unaona wanaojua huko yani, wao wanachojua gari zinazokaa huko ni za mwendo. Ndio unakutana na bodaboda linatembea taratibu alafu limekaa huko huko. Mimi nikiingiaga naingia mara moja na kutoka. Sasa ikishakuwa muda ambao ni piki wa magari ni mengi. Kwa hii barabara bwana ya Mandela Road, kama huna discipline na heshima na magari haikufai. Maana kuna wengine wanapenda penda ligi. Hii sio barabara ya ligi. Na malori bwana yanapendagi ligi ya. Ukikosea huyo mwanangu anakuletea tu. Kesi yenyewe ya nini haina hata ya nini ya dereva haina hata nini na faini, hataki kugonga, anaweza akasema breki zilifeli. Wewe shughuli yako inakuwa imeishia hapo tu. Akapigwa faini, wewe ndio ushakufa au ushakuwa kilema, imeisha hiyo. Kwa wale wazee wa ligi ligi wanapenda penda kukimbia ovyo ovyo, hata sehemu haina sababu ya kukimbia, wewe unakimbia tu muda wote, wewe unataka kushindana na watu tu. Hakufai huku Mandela Road. Sio kuleta mbwembwe ukafanikiwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ikiwa ndo tabia zako utoboi. Sasa bodaboda wale wanaoendesha endesha rafu wale wanapita wale wanaopakia watu wanaoendesha endesha rafu wengi wanapata ajali kwenye barabara. Bwana waona mpango barabara itaki uzembe, kujifanya unaongea ongea na simu, nakutana na mimi mzee, baba, mimi sikuachi, kama sikuelewi elewi tu ni honi tu, kasirika utajua mwenyewe. Na kuna watu hao ukiwapigia honi kama vile sio wafanya kitu gani, wana mind yao. Sasa honi imewekwa kwa ajili ya nini? Sasa hutaki watu wakupigia honi eti unakasirika, unakasirika nini sasa?
Hata sielewagi watu wengine. Ina maana honi kitu sipigi kwenye nikutana na kitu ukipiga honi yeye anakasirika. Watu vipi? Sielewagi kabisa. Na hakuna sehemu imeandikwa labda usipige honi. Ukiona kwangu shida mbele yangu nataka kukupita, najua mwenyewe mimi honi lazima nipige. Yaani kama indicator tu, na muda watu mtu anakosea, nataka kupita kulia anawasha kushoto. Unaona honi ndio hivyo hivyo, kuna muda wewe ukijisikia tu piga, haina tofauti na mambo mengine tu, sababu nayo ni sababu honi ni moja ya vitu vya tahadhari kwenye pikipiki. Ndio maana hata kwenye mananili huko mafaya nini wanaweka mahoni kwa sababu ni vitu ambavyo ni tahadhari. Sasa tahadhari nao nataka kuipangia ifanyike muda gani? Watu wengine bwana, tahadhari ni muda wowote ule. Ukiona tu hapa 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 hapafai, au sielewi gari iliyoko mbele yangu au jamaa simwamini, jisikia tu unaweka. Naona hata sinaye katoa hizi juisi za box, kafungua kiwanda cha juisi tayari, hamna chingine tu. Naona juisi za apple atauza of course, sababu ni moja ya juisi ambazo zinapendwa sana, sema bei mimi nazo zinaingia kama dereva wa serikali nao basi, hata indicator hamna cha indicator nini ndio inaitwa, utajua mwenyewe ulio nyuma yangu, nikaa katikati yani. Nakuletea wewe.
Mwenye bajaji kakaa katikati kwa barabara, yaani kaziba njia kabisa. Yani gari umeharibika hapo. Ah, umeharibika sehemu mbaya na hapo na mzigo shabutuana tayari. Njoo taratibu, njoo taratibu. Nakaa hapo mpaka mkome hapo.